Asante sana. Thank you. Your Excellency, mimi nataka niseme tu mambo mbili. Kwanza nataka kukukaribisha Baringo Kusini. Karibu, Your Excellency. Hapa ni nyumbani, wewe mwenyewe unatuelewa, na nataka nichukue nafasi hii kukushukuru sana. Najua tumekuwa kwa pamoja hapo na nimekueleza mambo yote ambayo inahusu sehemu hii ya Baringo Kusini, mambo ya Mochongoi, mambo ya barabara ya Mochongoi, mambo ya maji hapa, mambo ya Barkira, mambo ya hao wazee, mambo ya kina mama, mambo ya employment, mambo ya hii auction ya mbuzi tuinue iwe international. Mambo mengi tumepanga, mambo ya mashule, Your Excellency, na ukanieleza fupisha, kwa sababu umenieleza na umenikubalia. Nataka niseme asante sana, Your Excellency. Ya pili, Your Excellency, wacha nichukue nafasi hii kukushukuru sana, nikishukuru Mwenyezi Mungu na ninakushukuru na serikali yako kwa miaka 25, hasa miaka 19, sisi hatujawahi kuwako na usalama. Tumekuwako na uwizi wa ng'ombe, ya ng'ombe, mbuzi na mambo mengine. Watu wangu wamekuwa wakikimbia, wakimbizi kwa miaka mingi. Nakumbuka ukikuja Arabal na ukatuletea NPRs, ukatueleza mambo mengi, tukajaribu, hatukuweza. Wakati ulishika usukani, Your Excellency, ukapatia directive Excellency Deputy President, wakati alikuwa waziri wa Interior, ukaambia lala hiyo sehemu ya Arabal na kila mahali kwa Kenya hii mpaka watu wapata amani. Your Excellency, leo, siku ya leo ukiwa hapa Baringo, nataka nitangazie kwamba sisi tumepata amani, na ile mashule yetu tulikuwa tumefunga, mashule ile zote ilikuwa 13, tumefungua sasa mashule tisa. Ile shule imebaki ni nne tu, na hiyo tuna mpangilio. Jambo la ajabu, roho safi, sio ile roho, Your Excellency, ile ya kupinga kila kitu, ile roho ya kuweka watu pamoja iko sehemu hii sasa, na watu wangu wameanza kuishi pamoja. Hata wale walikuwa wamekosana miaka 19 wameanza kupokeana na kuishi pamoja. Sehemu ya Arabal location, sehemu ya Mukutane, sehemu ya Rukus, sasa tunaishi kwa amani. Naomba tu, Your Excellency, hiyo mashule ambayo tumejaribu kufungua, tumejaribu kufungua na kujenga jenga mabati kidogo kidogo, utusaidie ili serikali sasa watumalizie ile madarasa ingine, maana watoto wengine wako grade 6, wengine wako grade 5, wengine wako grade 4. Hatuna nguvu ya kufungua kujenga zote, utusaidie hiyo. Nasema asante, Your Excellency, amani imerejea. Wacha nishukuru tena naibu deputy wako kwa sababu, Your Excellency, alilala sehemu hii, anajua sasa Arabal, Kapindasum, Korkoron, hiyo sehemu zote, na alifanya, na nataka niseme asante kwa kupatia yeye kuwa deputy president, maana alitusaidia sehemu hii na tumefanya yeye kuwa mwenyeji. So watu wa Arabal wamesema, deputy, ukipata nafasi kuja nyumbani uchinjiwe mbuzi basi na tutoe shukurani. Nikimaliza, Your Excellency, ni kwamba wakaaji hawa ambao wamekuwa wakimbizi kwa miaka hizo zote, wengi wao wanasema hawajawahi kufika State House na hata wajui, na kwa sababu sasa wamereform na wamekuwa watu wazuri, wapokee tu wachache kwa State House, angalau wakirudi wao hata nao wamepata motisha ya kuona kumbe Kenya wamesonga mbele. Asante sana, Your Excellency.